Ndugu zetu, tunao wasanii wetu maarufu kwenye nchi yetu. Woza Wozu Wozu, lakini pia tunaye msanii maarufu kabisa Aristotle. Tunao wafanyabiashara marafiki, wafanyabiashara wa Fred Vunjabei. Tunao Satibega na Jomijo, na tunaomba msimame basi waweze kuwaona. Wema Sepetu, asante Wema Sepetu huyo hapo. Kuna Whozu msanii, lakini tunao wafanyabiashara marafiki wa Fred Vunjabei, tunao Sutibega, Jomijo, tunaomba msimame. Lakini tunaye msanii Lulu Diva, Lulu Diva, naomba usimame. Lakini tunayo timu kubwa ya Clouds FM kiongozwa na Askofu Clouds FM, naomba msimame. Asante. Lakini tunaye mkurugenzi wa GNM, mkurugenzi wa GNM ndugu yetu Mbilinyi, asante. Lakini tunao marafiki toka chuo cha Dicom, marafiki wa Fred Vunjabei mliosoma naye, tunaomba msimame. Asante kwa wingi wenu, asante sana. Baada ya hapo, naomba sasa tuweze kukaribisha.
Nimechelewa, naomba radhi, nimechelewa kidogo kwa sababu kulikuwa na mambo mengine ya kufanya, lakini ilikuwa lazima nije kwa sababu hata mimi ni mtu wa Iringa. Huyu mzee namfahamu, namfahamu sana kuliko hata wadogo. Kwa hiyo nawapeni sana pole wana Iringa kwa kufiwa na giant wa biashara hapa mjini, ambaye watu wengi najua wamejifunza sana biashara kwa namna ya udundulizaji aliyokuwa anafanya huyu mzee. Lakini pia jana tulikuwa na shughuli sisi pale Dodoma mpaka usiku. Asubuhi ilianza na waziri mkuu na usiku tukamaliza na spika, na wote niliwaaga. Na siku anaondoka mwenzetu mheshimiwa mbunge kafiwa, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Iringa wa wabunge Mheshimiwa Rita Kabati alituambia, na mimi nilikutana naye, sikuzungumza chochote wala sikusema kama nitakuja. Lakini jana nilimwambia waziri mkuu, ingawa bahati mbaya ikawa lazima aende Arusha kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Amenituma salamu zake sana, wataonana, lakini amesema nimpe pole nyingi sana. Lakini Mheshimiwa Spika nilikuwa naye mpaka usiku kwa shughuli ambaye mwenzangu mwingine nimemuona hapa Sanga. Huyu jana ametukutanisha huyu kuanzia asubuhi ametusumbua mpaka usiku, lakini sikujua kama atakuja. Na Mheshimiwa Spika amesema kwa niaba ya mwenzetu huyu aliyefiwa niwaponi pole sana, nikupe sana pole Mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini na wananchi wa Iringa. Ndugu zangu, mambo haya tunajua, vitabu vya dini vimetuambia siku zote, na kwa kweli wote njia yetu ndiyo hiyo. Mimi nimekuja na mtoto wangu, yeye hakuniambia, lakini amefika kutoka Dar es Salaam, akaja na treni Iringa Dodoma, akaniambia na kwenda Iringa, alisha arrange na usafiri wake. Sasa naye alikuwa na njia yake, kumbe naye katika biashara zao wanafanya na huyu Vunja Bei. Sasa hebu usimame na wewe angalau punge mkono umpe salamu Robert. Huyo huyo anafanya biashara na huyu bwana. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani hivi ya mambo ya bia haya, lakini huyu naye anafanya hizo biashara. Kwa hiyo akaniambia mmoja ya mteja wangu, maana yeye yule ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni moja ya vinywaji ya Tanzania Distilleries. Sasa mimi sikujua kama huyu ni mteja wake.
Kauliza mlikutana wapi? Au tulikutana Idodo, lakini sasa amejoin kwenye kampuni yangu, lazima niende. Kwa hiyo nimempa lift, nimeacha usafiri wake, nimempa lift. Kwa hiyo kwa niaba yake ambaye hawezi kusema, naye anakupa pole, mtaelewana baadaye. Lakini Mungu awabariki sana wote wana Iringa. Tumekuja kushiriki kwa pamoja kumfikisha mahali anapostahili baba yetu Mzee Fabian Ngajilo. Nakushukuru sana mwenyekiti wa wazazi, mjumbe wetu wa kamati kuu. Hatukujua kumbe siri yako imeanzia hapa, na hapa umekuja kazini, unapalilia kura zako. Na wewe Mungu akubariki.
Asante sana mheshimiwa.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.